Asante sana Bwana Pasco. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yangu mimi hapa ni chache sana, ni ndogo. Mimi sio msemaji mkuu wa huduma, lakini ili tuweze kuweza kuendelea, ningependa nitoe kwako na kwa wananchi waliokaa hapa utambulisho mfupi kuielezea huduma yetu ya Gusa. Huduma ya Gusa ni huduma ambayo ipo kati ya huduma zilizopo kwenye huduma ya AzamPesa ambayo ni huduma ya kutuma pesa na kupokea au huduma ya fedha kupitia njia ya simu ya mtandao, ya simu ya mkononi. Lakini sasa tukafikiria sisi kama Azam kwamba sisi ni kampuni ya kizawa, ni kampuni ya Kitanzania na sehemu nyingi za nchi yetu ya Tanzania tuna shida ya mtandao. Kwa hiyo tukasema tutawafikiaje hawa Watanzania? Basi tukaona tuje na kadi ya Gusa ambayo ni kadi ambayo kupitia huduma ya simu ya mkononi ya Azam, popote pale ambako hapana mtandao, basi sisi watu wa Azam tunakuja, tunafunga mitambo yetu pale, alafu tunawezesha wananchi kuweza kutumia huduma za simu za mkononi, lakini wao wanapitia kadi ya Gusa. Kwa hiyo katika huduma hii wananchi wana uwezo wa kutuma pesa, wana uwezo wa kupokea pesa, wana uwezo wa kutoa pesa, lakini pia vile vile wana uwezo wa kufanya malipo ya huduma zote za serikali. Lakini pia zaidi wanaweza kulipa na katika kulipa wakalipa vitu kama Azam TV. Kwa hata wakiwa kijijini huku basi wanaona Azam TV nao wanajiunga na wanafurahia. Basi tutoe rai kwa watu wote walioko mjini ambao wana wazazi, wana ndugu na jamaa ambao wanaishi vijijini. Sisi kama AzamPesa tumewaletea suluhisho tukihakikisha kwamba watu wa kijijini wana uwezo wa kujumuika na kuwa na uwezo wa kufikia ile hoja ya serikali ambayo inasema financial inclusion. Basi nafikiri niishie hapo, alafu msemaji mkuu atakuja kuelezea zaidi huduma yetu hii ikoje na inafanya kazi gani.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.